Naye amekuja kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na dili lake la Ana Collection, na kama ambavyo mnamuona amependeza hapa, natumai pia hii ni Ana Collection. Akasema hapana, Bongo 24 pamoja na Msasa tuzungumze naye atuelezee hizi habari pia na michongo yake mingine. Habari ya leo Matariki?
Salama wazima.
Mzima upendeza, mashallah.
Alhamdulillah. Unajua ukiwa una uhakika bwana wa kuvalishwa na AFA Academic, unasikia raha, unajiamini, unasahau madeni ya vikoba, michezo ya saa 8 za usiku, kwa sababu una uhakika kuna mtu anakuvalisha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na nimesikia habari bwana, hapana Collection sasa hivi utakuwa kila harusi ambayo unaenda kufanya kazi zako za UMC utakuwa unavalishwa. Mbona kama bi harusi sasa una plani za kuwafunika?
Kwanza mimi huwa sina shughuli ndogo. Kama ulifuatilia juzi Kitchen Party Gala na zote zinazopita huwa navaa napendeza.
Chingala. Ndio.
Lakini ukipata mtu akikushika mkono, kwanza Ana ni mwanamke wa shoka kweli kweli.
Sahihi.
Ameniona, amenithamini, amethubutu kusema Mama Tariki unaweza, Mama Tariki unafaa. Amekuwa akinifuatilia sana kwenye vipindi vyangu EFM pale Raha za Uswahilini na vingine vilivyopita.
Ndio.
Akasema nataka uvae kwenye kazi zako za UMC, uvae upendeze.
Sawa.
Na nawaambia watu wa Tanzania popote mlipo, mimi sio MC Mama Tariki wa zamani bwana.
Aha.
Mimi ni sasa hivi napangiwa ratiba. Umeleta vitenge 6, basi vyote vinaenda mjini.
Aha. Sahihi.
Mambo ya kuvaa tena hips limeenda upande, mara sijui uko hivi, na uhakika.
Sawa sawa.
Lakini mbali tu ya kuvalishwa na AFA, lakini kuna jambo kubwa, mwisho wa mwezi mshahara unaingia.
Wacha wewe.
Huku kuna majizo wananipa pesa, lakini huku kuna AFA na wao wananiingizia mzigo.
Aha.
Hiyo ni neema kubwa.
Sikuvaa tuna maokoto juu.
Maokoto mijihela. Mimi Mswahili nikipata nafasi ya kupewa mijihela na itendea haki. Lakini pia nawaambia Watanzania, nimepewa ubalozi, nasikia raha sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nimefurahi sana. Ni mara yangu ya kwanza kupata ubalozi. Najua nyingi zitakuja kwa sababu mimi ni mtendaji kazi, natenda.
Sawa sawa.
Kama unavyojua chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa. Sasa hivi sasa inahamia pale kwenye ukumbi.
Sahihi.
Nikiunguruma mama mshono na umbo.
Si ndio?
Sijui unanielewa, sijui unanifahamu.
Sahihi.
Mshono na umbo. Na sio wengine watakaonivisha, narudia tena ni AFA. Ni kwanza ni chuo ambacho kina miaka 2 sasa hivi. Kiko hivi.
Ndio.
Wanafunzi wanatoka mpaka Angola, DRC Congo.
Wewe. Kongo.
Lakini wewe uko hapa hapa hujawahi kuvalishwa. Sasa mwanamke mwenzangu, una shughuli, una kitchen party, una send off pale kati, sehemu ni moja tu. Njoo kwetu sisi AFA, tukuvishe. Tupo zaidi ya wanafunzi 200.
Kwa ajili ya kutengeneza mavazi tu.
Umeona ile mishono ya kitchen party gala?
Umeiona?
Habari ndio hiyo. Lakini pale kikalia kile kiti pale EFM, basi utaona vinguo nguo ni kutoka AFA.
Si ndio?
Vikotikoti kama hivi, AC ya majizo ikinipuliza puliza, mambo ni mazuri.
Sawa sawa. Si ndio? Hongera pia bwana, madili yamezidi kusaini.
Asante. Asante, alhamdulillah.
Sawa, ukiwa kama MC na umekuja katika hii press leo ukiwa na Zailisa, of course tunajua masuala yanayoendelea ukiwa kama MC wa mambo ya shughuli harusi harusi. Hebu tuambie chochote kuhusiana na hizi heka heka ambazo zinaendelea, mambo ya maharusi kuwa live mitandaoni na kuachika tena live mitandaoni.
Ukianza mitandaoni utamaliza mitandaoni. Mimi nipo kwenye ndoa sasa hivi zaidi ya mwaka 15 nadhani.
Ndio.
Ushawahi kusikia jambo langu lolote?
Hapana.
Ukianza mitandaoni mahusiano, basi utamaliza mitandaoni. Lakini pia inategemea huko mlikotoka, mlijizoesha vipi.
Sawa sawa.
Lakini pia mahusiano ya watu tuyaache kama yalivyo. Unaweza kuja wakarudiana nyuso zetu tukajua tusizifiche wapi. Haya mapenzi unajua.
Sawa sawa.
Ndio hivyo tena.
Mambo ya mahaba.
Mahaba na malavidavi. Ukute weze jua wana jambo lao mjini hapa.
Kuna kauli ameizungumza pale, nafikiri na uliisikia kabisa, siko tayari kurudiana na yoyote, na kwa sasa hivi mimi sio mke wa mtu.
Wewe
Kuvunja ndoa kwa mdomo na kisheria dini, ukivunja ndoa hivyo kimdomo maana yake haiswi tena.
anaweza akaolewa, akarudi tena akaolewa tena na yeye.
Okay.
Hey, moyo wa mtu kichaka bwana. Mimi ni somo, ni kungwi pia, lakini mapenzi bwana yana vitu vingi sana.
Sawa.
Anaweza kweli kapata talaka tatu, huwezi jua. Akarudi, baadaye wakarudiana. Sura zetu tutaziweka wapi?
Sawa.
Wao tuwaache wenyewe kama alivyosema, sasa hivi iko kikazi zaidi. Tumwombea dua, aje shemeji mwingine aolewe.
Sawa sawa. Mbona wewe unatamani mwingine yule?
Mtoto wa kike raha yake ndoa.
Sawa sawa.
Heshima ya mtoto wa kike ni ndoa. Kwa hiyo inawezekana imetoka hiki ingia nyingine, ama akarudiana ama akarudi kwa zamani.
Sawa.
Moyo wa mtu baba kichaka.
Si ndio?
Anaweza akasema hapa sirudi, anaweza akasema ndo basi tena, lakini Hapa baba pamefichwa, kilichopo hapa kimefichwa.
Sawa. Sawa sawa.
Habari ndio hiyo.
Sasa mama Tari, maswala kama haya ndoa vile kuchafuana tena mitandaoni, huyu mara anasema ameolewa sijui kuna NIDA, mara mapede.
Hizo mbwembwe tu bwana wewe.
Eh?
Walivyoanzana walituita. Hawakutuita. Kwa hizo ni mbwembwe tu za mahaba na mapenzi yao. Tuache bwana. Wewe ushaoa?
Na alhamdulillah nimeoa.
Una mchumba? Sasa maisha yako wewe uliokuwa nao yaacha hivyo hivyo. Wenyewe wameamua kuachana hivi. Acha tupokee.
Sawa sawa. Hakuna namna.
Hakuna namna.
Sawa.
Ndio mambo ya kimjini mjini. Tumekutana kimjini mjini, tutamalizana kimjini mjini.
Sawa sawa. Hivi kama MC haziwaumizi hizi, labda umeenda kwenye shughuli, labda wewe ndo kasherehesha, afu baadaye ukisikia wamekuja wameachana, ukiwa kama MC sasa ndio sherehesha lakini.
Nasubiri advance nyingine mimi, wala siwezi kusikitika. Kama unavyomuona vile mtengenezaji majeneza. Aombee mtu kufa. Lakini wakiachana kisha nipate kija nitatafuta. Tena na hivi ni balozi mwenzangu sasa hivi. Aolewe tu. Bibi olewa, zai olewa tena, riziki ikija olewa. Niko hapa.
Okay.
Tutaka miji hela.
Basi.
Advance inakuja namalizia kwa MC. Umkataze mtu kuolewa ndugu yangu.
So kweli.
Kwanza mzuri mtoto wa kike, si unamwona?
Mashallah. Kumbe haziwaumizi.
Wewe bwana, wewe leta advance tuendelee na shughuli. Wewe achika endelee chochote, lakini wewe leta advance tuendelee na shughuli. Cha muhimu nasema navalishwa na Afa.
Tuanze basi.
Tena siku akishanipata nitavalishwa na Afa. Zailisa olewa tena. Wakija usiwakatee, bibi olewa.
Si ndio? Sawa.
Ewa.
Tulizungumza hili kwa sababu umesema wewe ni somo pia. Wanasema ndoa au mahusiano ya wasanii mara nyingi huwa kudumu ni ngumu sana. Ukiwa kama somo, kuna namna ustaa au maarufu huwa ni chanzo cha kutokudumisha ndoa.
Kuna mastaa wengi sana wala hamwaoni mtandaoni. Unavyoanza ndivyo unavyomaliza. Ukianzisha mahusiano mtandaoni utamaliza mtandaoni. Ukianzisha kimya kimya tusijue wala hatutajua wala hatutakuuliza. Hatutakuwa na muda wala kesi umeyaleta mtandaoni. Yatafika. Wewe kuna mastaa ngapi unajua ambao wanaishi maisha lakini hayako mtandaoni?
Wapo wengi.
Sasa vile unavyoanzisha ndivyo utakavyomaliza. Na watu wa Insta wanakusubiri. Habari ndio jamani, mimi nawapenda sana.
Uyaweke tu.
Ukiweka tunamaliza.
Sawa, naomba nimalizie, ili mtu avae vazi la Ana pia anahitaji kama ni tarakimu ngapi za kibenki au cash kwa kisha sasa anavaa.
Sasa hiyo wewe tutafute ujue.
Okay.
Tutafute kodi zetu tutazipata, tutakwambia ni shilingi ngapi, tutaelewana. Chini ya mabano.
Si ndio?
Sisi ndio Afa. Jamani, hebu nipepeni kidogo.
MC, swali moja la msingi. Hivi kwa mfano mwanaume amemnunulia zawadi mpenzi wake, baada ya kuachana anamnyang'anya, ile tunaitafasiri vipi kwa makungu? Kungu kafeli au roho ya mwanaume?
Hiyo inaitwa kanunua simu kampa demu walipoachana.
Kampo.
Tuache udhaifu. Ukipewa kitu ukitoa, hebu ridhika. Sema basi yatosha, msiwe na ubinafsi. Jamani, asanteni.